For us.
Mithali wala Proverbe 8 na mstari wa 17.
Proverbs 8, 17.
Tunasoma katika jina la Yesu. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, haleluya, wataniona.
Amen.
Amen.
Kama pana yule ambaye ana Kiingereza karibu, Proverb 8 chapter 17.
Proverbs chapter 8, verse number 70, the Bible reads as follows. I love those who love me, and those who seek me will find me.
Biblia inasema eti ninawapenda wale ambao wanipendao
The Bible is telling us that I love those who love me,
na wale ambao watanitafuta kwa bidii wataniona.
and those who will seek me will find me.
Mungu anatupenda, lakini anahitaji nasi upendo wetu kwake.
God loves us, but He wants us to love Him as well.
Na wapenda wale wanipendao.
He says that I love those who love me.
Pana maneno mawili hapo.
There's two different words.
Nasema ninawapenda wale wanipendao,
He says, I love those who love me.
na lingine neno akasema wale ambao watanitafuta kwa bidii wataniona.
And in another word, he says that those who will seek me will find me.
Na Biblia inazidi kutuambia Mungu yeye ni mwaminifu.
The Bible keeps telling us that God is faithful.
Inabidi wewe ambapo unakwenda kwa wiki ambayo tujayo,
It's for you to make sure that the week that is coming, you're going to start,
wala hii mwezi wa 12 uko mbele zetu,
or the coming month of December that is coming.
hili neno liko linakwambia nini wewe?
Think about this word and what is this word telling you?
Upendo wako kwa Mungu uko wapi? Nini ambayo imechukua nafasi ya Mungu ndani yako?
Where is your love for you to God? What is the love of God? What is that thing that has taken the love of God in you?
Na wapenda wale wanipendao.
He says, I love those who love me.
Na upendo wetu usibaki tu hapo, lakini neno la Mungu linasema eti wale ambao watanitafuta kwa bidii wataniona.
Don't just let our love to Him to be here. But the Bible says also that those who will seek me will find me.
Inamaanisha sio mume wangu atatafuta Mungu kwa nafasi yangu, lakini mimi mwenyewe nifanye ile bidii ya kumtafuta Mungu.
It means that's not your husband is the one who's going to seek God for you. But it's for you to do all you can to find God.
Wewe kama mtoto inakubidi umtafute Mungu, na Biblia inasema utamwona Mungu.
As a child, you need to find God on your own. And God says that you will find Him.
Acha hii wiki ambayo tunaingia hemo na mwezi ambao unakuja 12,
Let this coming week and the new month that we're about to start of December,
tutazame roho zetu, tutazame upendo wetu kwa Mungu.
let us check our hearts and see where our love for God is.
Kama yeye Mungu anasema ninawapenda wale ambao wanipendao.
If God says that I love those who love me,
Usimpendi Mungu tu kwa kinywa, lakini ndani ya roho yako upendo wako mbele za Mungu.
don't just love God by words, but let that love be in your heart for God.
Upendo wako utaonekana wakati unakamata muda kuwa mbele za Mungu.
The love of God, you're going to show it when you're taking time to pray.
Upendo wako utaonekana wakati mambo ya Mungu yanakuwa priority kwako.
If you love God, you will take the things of God the first priority in your life.
Sees him.
Na utamuona.
And you will find him.
Na wakati ambapo utamuona, na kila mtu atajua kama pana Mungu.
And then by the time you will find him, and everybody will see that there is God, and God will be glorified.
Na Mungu atubariki.
Amen.
The Lord not fail me. I